The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Mungu ni mwema. Yeah.
Msimbazi hapaeleweki hata kidogo. Jana ni kama pamekucha.
Jana kweli kumewaka Msimbazi. Tena kitu ambacho kimenisikitisha mimi kuona kuna mpasuko. Umeelewa? Sisi slogan yetu ya Simba ni Simba nguvu moja. Lakini leo hii nakuja kushuhudia ndani ya Simba kuna mpasuko. Nimeona press mbili za wanachama wakubwa au mashabiki wakubwa wa Simba. Tumeona press ya kwanza ambayo ile press ilishtua kwa sababu nyuma ilikuwa na bango la udhamini ya klabu. Umeona pale kuna Jeruti, sijui Mo, sijui vitu vyote unavyoona. Vyote yani kiufupi ile press ya kwanza ilikuwa kama press ya klabu. Kama vile imetolewa idhini na klabu, tunaona mabango yote nyuma yapo, si ndio? Press ya mashabiki na wanachama, kina Dr. Mo, kina mchungaji wa Simba, GB tumewaona. Punde si punde tumekuja kuona tena press ya pili. Kina Shabani Mpira Pesa mzao alibadili tena na yeye. Vile vile na yeye ukisikiliza zile press unaona kuna upande mbili zinakinzana. Kuna upande wa bodi na kuna upande wa wanachama. Huu press ya kwanza ipo basic upande wa wanachama, hii press ya pili basic upande wa bodi au upande wa mwekezaji.
Twende vizuri, upande wa Mangungu na upande wa Uweke wazi kabisa.
Wa Mo. Yaani upande wa Mangungu. Sasa mimi ninavyozungumza upande wa bodi na upande wa wanachama na maana yangu. Salome labda unielewi. Simtaji mtu hapa nina maana yangu. Na ndio shida kubwa ya Simba labda.
Una maana gani?
Hii ndio shida kubwa ya nini? Ya Simba kuwa na pande mbili, upande wa uwekezaji na upande wa wanachama.
Ya Simba.
Na haya mambo mara nyingi mimi nilishazungumza sana haya mambo na nilikuwa naonekana nalopoka kwamba tubadilike, tuwe kama wenzetu Yanga, mchakato ubadilike kwa sababu tunakuwa na pande mbili, kutakuwa na mgawanyiko, na ndio Simba sasa hivi ilivyo. Kuna sio wale unaowaona kina Dr. Mo wala sio wale unaona kina Shabani Mpira Pesa, hata kuna baadhi ya mashabiki. Mimi nipo katika magrupu ya Simba, kuna baadhi ya watu ukimsema Mo kwenye magrupu wanakusema, kuna baadhi ya watu ukimsema Mangungu kwenye magrupu wanakusema. Huu ni mgawanyiko na mpasuko mkubwa wana Simba. Mimi binafsi nilitamani kuwaona kina Dr. Mo na kina Shabani wakizungumza ukweli kuhusu klabu yetu, sio kutengeneza mgawanyiko. Ukweli upo na unafichwa.
Wewe uko wapi?
Ukweli unaonekana ndani ya Simba. Ukweli, shida ya Simba ni viongozi. Hapa tubezi si Mo wala Mangungu. Shida ya Simba ni viongozi. Je, yani viongozi wa Simba ndio wenye shida ndani ya Simba klabu yetu sisi ni viongozi.
Viongozi wote au
Sasa nikajiuliza swali au kajiuliza swali, kabla kumlaumu kiongozi unatakiwa kwanza umjue huyo kiongozi ana cheo gani ndani ya Simba na ana kazi gani. Je, swali la msingi, Mohamed Dewji ni kiongozi ndani ya Simba? Waandishi mnaweza mkanisaidia?
Mdhamini
Jibu swali. Mo ni kiongozi?
Mdhamini na rais wa heshima.
kiongozi pia
Mo sio kiongozi Simba.
ni nani?
Mo ni mdhamini au tunasema mwekezaji. Cheo cha kiongozi alijitoa, alikuwa mwenyekiti wa bodi, Mo alijitoa. Au nakosea Mavala?
Sawa.
Nakosea?
Hapana, ukosea.
Aja, mniambie hapa kama nakosea. Mohamed Dewji sio kiongozi Simba. Mo ni mwekezaji. Viongozi wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na Magoli. Magoli ni mwenyekiti upande wa bodi. Mangungu mwenyekiti upande wa nini? Wa wanachama, si ndio? Ili tupate matatizo ya Mo, tujue shida ya Mo ilipo. Kama kweli Mo ana shida ndani ya Simba, ilitakiwa viongozi wetu wa Simba aje atuambie, huyu mwekezaji wenu mnaomuona, huyu mfadhili wenu mnaomuona haweki hela Simba, asajili wachezaji, alipi mishahara. Ulishawahi kumsikia Mangungu anasema Mo haweki hela? Ulishawahi kumsikia?
Hapana, haja kusema.
Hajawahi kusema,
Magoli ulishawahi kumsikia akisema Mo haweki hela?
hajasema.
Haya, wao kina Dr. Mo wametoa wapi taarifa kwamba Mo haweki hela?
Ndio swali la kujiuliza.
Ndio swali, ndio nataka tujue.
Wao swali la msingi, hela Mohamed haweki, Mo alipi wachezaji mishahara, wametoa wapi taarifa?
Taarifa nyeti kama hizi wamezitoa wapi? Mo anadai milioni 87
Mo anadai milioni 87, bilioni 87, wametoa wapi taarifa?
bilioni.
Labda wamezipata ndani ya viongozi.
Wapi? Ndio maana nimekuuliza swali ili tujue tatizo la Mo.
Inawezekana ndani ya Simba pia.
Narudia hii kitu, tumjue Mo kweli ana shida. Ili tumjue Mo ana shida, Mangungu, Magoli, viongozi wetu waje watuambie, wanachama na mashabiki wa Simba, timu yenu inaenda vibaya kwa sababu tajiri hatoi hela. Timu yenu inaenda vibaya, wachezaji halipi mishahara. Nimewauliza swali waandishi, mshai kumsikia Mangungu anazungumza hayo mambo?
Hajasema.
Hajasema.
Sasa kama kiongozi asemi, alafu kweli Mo hatoi hela na wanachama na mashabiki wakubwa wanathibitisha. Nielewe vizuri Salome. Wanachama na mashabiki wanakuja kusema Mangungu hana shida. Si ndio? Wanasema Mangungu hana shida, Mo hatoi hela. Hivi kwa akili ya kuzaliwa hata kutumia elimu ya darasa la kwanza unashindwa kugundua kwamba shida ipo kwa mwenyekiti?
Ukiwa na maana gani?
Maana yangu mwenyekiti ndo atakuja atuambie kama Mo hatoi hela. Kama mwenyekiti kanyamaza alafu Mo hatoi hela, shida ipo kwa nani?
Hii ina maana kwamba jana kuna watu
Nimekuuliza swali Salome. Hebu Salome, mbona atakuwa siasa? Mwenyekiti ndo atakuwa hajatupa si taarifa. Kama mwenyekiti hajatuambia kwamba tajiri hatoi hela, kama tajiri alipi mishahara, alafu kumbe kweli kina Dr. Mo ametuthibitishia bosi hatoi hela, shida ipo kwa nani? Tatizo lipo kwa nani?
Kwa mwenyekiti, kwamba hatoi taarifa kwa wanachama nini kinaendelea ndani.
Unasemaje mwenyekiti hana shida? Unasema Mangungu apepewe. Kumbe umekiri kwa mdomo wako tajiri hatoi hela na umethibitisha mbele ya kamera na umeongea mbele ya kamera. Nisikilize Mavara, hebu niseme, usipoteze mada. Umethibitisha mbele ya kamera, dunia imekuona kwamba tajiri hatoi hela, na mwenye mamlaka kuja kutuambia sisi, mwenye kuisimamia Simba ni mwenyekiti, na tukwai kumuona akizungumza. Kama kweli kithibitishwa tajiri hatoi hela, mwenye shida ni nani? Sio mwenyekiti. Kwa nini asituambie wanachama? Kwa nini asiwaambie mashabiki wa Simba kwamba shida Simba 1 2 3 4? Wasije kuleta mgawanyiko wa klabu yetu haki na Dr. Mo. Naambia kwa maslahi yao binafsi wasije kaleta mgawanyiko ndani ya Simba yetu. Hakuna mwana Simba asiyojua shida ya Simba ni viongozi. Na wala tusemi kwamba sisi hatuna shida Mangungu. Sisi tunajua umuhimu wa Mangungu. Tunaujua, tunajua kazi za Mangungu, lakini kufanya kwake vizuri sio sababu ya kikosea tusiongee. Tunajua kwamba Mo ana matatizo yake, hamna mtu asiyojua, lakini unapokuja kumlaumu Mo unakuja kwa engo gani? Mimi naweza kuja na engo hapa kumlaumu Mangungu, lakini wao unaweza kuniambia unakuja na engo gani kumlaumu Mo? Mangungu mimi naweza kumlaumu kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Ukiulizwa sasa hivi mwenyekiti wa Simba ni nani? Ni Mo, ni Mangungu. Leo wewe uniamshe usingizini, mwenyekiti wa Simba nani? Mangungu. Timu imesajili. Timu usikia wachezaji analipwa mishahara, anadai mishahara. Timu ina wachezaji wazuri. Kwa nini timu haifanyi vizuri? Swali la msingi. Kwa nini timu haifanyi vizuri? Nilishai kuzungumza shida ya Simba, timu imekosa usimamizi sahihi. Kwamba timu inasajili wachezaji vizuri. Ili muelewe kwamba timu imekosa usimamizi. Wachezaji wanatoka huko ni wazuri, wakija Simba viwango vinashuka. Unajua kwa nini? Timu imekosa discipline, timu imekosa usimamizi, wachezaji wanajiachia, wanafanya wanachokitaka. Unaona kabisa shida ya Simba ni utawala. Tutengeneze basi Simba yetu na utawala bora. Utawala bora tunaupataje? Kwa nini tusipige mifano kwa wenzetu? Unajua mimi mara nyingi napenda nisikilize. Napenda nisikilize. Napenda sana kuwasifiaga Yanga, watu wana madara chawa. Na wasifia kwa kitu kimoja. Yanga kwanza hawaoni dhambi kujifunza kwa Simba. Sisi tunaona dhambi kujifunza kwa Yanga. Kama hujui Yanga wameiga Simba Day, uongo kweli? Yanga wameiga vitu kibao ndani ya Simba, wanaviboresha. Vitu vizuri vinaigwa. Sisi Simba tushaona shida yetu sisi ni utawala. Kwamba haiwezekani timu ina upande wa wenye chama, sijui upande wa uwekezaji. Kwa nini tusiboreshe katiba yetu? Tuwe na rais. Maana yake tukiboresha katiba, uchaguzi ukifanyika anachaguliwa rais wa timu. Rais wa timu ndo anakuwa mwenyekiti upande wa bodi, anakuwa mwenyekiti upande wa wanachama, mwenye kauli anakuwa mmoja. Shida ya Simba, kila mtu ana kauli. Upande wa Magori kuna kauli, upande wa Mangungu kuna kauli. Na ndio maana unaona kuna resistance inaendelea. Wana Simba tukubali tusikubali, kunahitajika maboresho ya katiba. Na lazima uchaguzi ufanyike, na lazima Simba iwe na rais. Yaani hiyo lazima. Tena naiomba BMT iingilie kati katika hili swala. Mimi nakumbuka kabla ya mkutano mkuu BMT walitoa maelekezo, uongo? Walitoa maelekezo, Salama hajatoa BMT. Walisema Simba fateni hiki na hiki na hiki. Mnakumbuka? Natamani BMT waitilie mkazo Simba. Simba wafate maelekezo haraka. Ili kwa kuepusha Simba lazima BMT ingilie kati, waisimamie Simba ifanye mchakato haraka, ibadilishe mfumo. Tunataka rais ndani ya Simba mwenye kauli awe mmoja.
Sasa Mandala, Mandala, kwa press ambayo ilifanyika jana, manake ndani ya viongozi pia kuna mpasuko.
Makundi sisi hatuyataki.
Wale walipata wapi confidence ya kufanya press tena yenye nembo na wakataja details za ndani kabisa? Hauoni kama viongozi wenyewe pia wamegawanyika?
Na ndio maana Na ndio maana hoja yangu ya msingi, Kwamba wana Simba tukubali tusikubali, lazima kufanyike revolution, yani katiba ifanyiwe nini?
Mmegawanyika na viongozi wamegawanyika.
Mabadiliko. Lazima Simba achaguliwe rais. Mimi simchagui mtu. Mimi nachotaka kiongozi awe mmoja. Akiwa rais Mo sawa, akiwa rais Mangungu sawa, akiwa rais Magori sawa, akiwa rais Babla sawa. Nachotaka mimi kiongozi awe mmoja mwenye kauli. Wewe ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club, wewe ndio mwenyekiti. Mwenyekiti wa Simba, kwa nini unakwepa makosa? Unasema mna makosa. Wewe unaongoza timu gani? Si unaongoza Simba? Simba yani nataka niulize swali rahisi. Mafanikio ya timu ni nini? Sikuchukua ubingwa. Simba imechukua, si ndio hivyo? Simba imefanya vizuri misimu minne toka Mangungu aingie, ushaona kuona Simba inachukua ubingwa?
Lakini jana amezungumza mafanikio yake.
Na kuuliza swali, mafanikio ya timu ni nini? Salome, sio siasa, nisikilizeni. Acha siasa, mimi naongelea mpira.
Sawa. Sawa. Vikombe, vikombe, vikombe.
Mimi naongelea nini? Mpira. Mafanikio ya timu ni nini?
Kuchukua vikombe, ubingwa.
Timu iwe na hela, haina hela, ikichukua vikombe fanikio. Na ndio maana timu inaweka target. Target yetu tuchukue ubingwa, uongo kweli?
Sawa.
Au timu inaweka target, target yetu tununue basi. Ushai kuona?
Ah, basi.
Au target yetu tengeneze bilioni 100, ushai kuona?
Tuzungumzie mafanikio mwenyekiti aliyotaja hapo jana.
No, sio tuzungumze. Hebu nisikize Salome, acha mwenyekiti, tunaongea fact. Mwenyekiti wa nini?
Tunagusia mafanikio aliyoyataja jana.
Ya nini? Ya nini?
Mafanikio ya Simba?
Mimi simuongelea mtu, naongelea mpira. Wewe ukitaka kuzungumza si mafanikio ya nini mimi?
Amefikisha Simba robo finali
Yote ya nini?
Robo
mara nyingi
Ah,
finali.
zaidi.
bwana Salome huko mistaki. Hebu nisikize mimi.
Wewe unataka nini?
Mafanikio ya timu ni nini?
Ni kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa, kucheza nusu fainali, kucheza fainali, kucheza robo fainali sio mafanikio, ni hatua, hatua kubwa.
Kwa mwenyekiti kapiga hatua.
Nisikilize, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kapiga hatua kubwa, ila hakuwahi kufanikiwa akiwa Simba. Mbona mnapepesa macho? Au mimi nakosea jamani?
Tunakusikiliza.
Mafanikio ya timu ni nini?
Kuchukua makombe.
Makombe.
Toka ingia Mangungu tumechukua ubingwa. Mosi tunamshtumu, sikiliza. Mosi tunamshtumu. Tufanye mimi Mo ndo nakuja sasa. Mimi si Mo. Kazi ya Mo unajua ni nini?
Kuweka mzigo.
Kazi ya Mo ni kuweka pesa. Ili Mo tumuone na makosa, tuone wachezaji wanadai mishahara. Uongo? No. Ah, nisikize.
Subiri, twende vizuri Mandala.
Salama ametumwa. Wewe umetumwa kwani?
Twende vizuri. Wanasema dirisha hili dogo la usajili, tajiri amezima simu, hajatoa pesa za usajili.
Amezima simu. Atoe pesa.
Mangungu amefanya jitihada zake.
Nani kasema?
Sema shabiki
Nani kasema?
Sikia jana
jana.
Mangungu alifanya press jana, ulimsikia akisema?
Mangungu hajasema.
hajaulizwa hilo.
Mangungu alisema, acha hao machawa wako hao. Acha watu waliotumwa si na nani.
Akina Dr. Mo
Mangungu alifanya press, ulimsikia akizungumza kwa kitu?
hajazungumza.
Ulimsikia Mangungu anasema kwamba Mo hakutoa hela? Ulimsikia wapi?